Chairman yetu amekuwa chairman ya BBI na wakati yake imefika ya kupeleka hiyo ripoti kwa president. Sisi tukiwa Jubilee, tukiwa chama, tunaiunga mkono na tutawaletea nyinyi wananchi na tutazungumza, lakini kwa ujumla tunaiunga mkono. Asante.
I want to say this to Kenyans. As Garissa County, we are supporting Building Bridges Initiative. We support the handshake. Kwa sababu sisi kama Garissa County, ile maneno ya punguza mizigo tumekataa na tumehakikisha tumeangusha hiyo bill, kwa sababu tumeiona hiyo punguza mizigo bill haina manufaa lolote kwa wananchi wa Garissa, wananchi wa Northeastern na kwa jumla wananchi wa Kenya. Ya pili, nitaka kusema hivi, ile kitu imesababisha na imetufanya tukubali kabla hiyo BBI haijakuja ni kwa maana BBI ina support handshake na sisi tuna support handshake. His Excellency the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, for him to achieve the Big Four agenda, we have to support the handshake for us to live in coexistence, for us to support cohesive government. Imetulazimu tukubali handshake na tusupport Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wafanye kazi pamoja. Ya pili, Mheshimiwa Senator wa Garissa, Super Senator, is the chairperson of BBI initiative. Kwa sababu ya hayo tunajua Mheshimiwa Senator penye ako mambo haitaharibika, na sisi tunasema tunaunga mkono BBI na tunaingojea vizuri. Kile kitu nataka kuongezea ni hii, kama wenzangu wananchi wa Kenya, hasa area ya Central Kenya, wameanza kuleta maneno mingi kuhusu BBI, na bado nataka kuambia hao hivi, kama walisema one man one vote, I'm saying hiyo ni uongo, na sisi tunasema kama Northeastern is one man one kilometer, kwa sababu hauwezi ukaanza kutamani vitu mingi kabla hata haijafika. Tafadhali Wakenya, tupeane nafasi wenzetu, tuongojee ripoti ikuje na tuikubali venye iko na upitishe, sababu President Uhuru Kenyatta ndio anaweza fanya kazi yake vizuri na Wakenya waishi kwa usalama, ambaye Kenya inaweza songa mbele.
Tuko hapa tunaunga mkono ripoti ya BBI ambayo kabla haijatokea, lakini tuna support ile uanzilishi yake ya kuokota maoni katika taifa mzima. Wakenya wamepeana maoni yao mfumo ya kiserikali ambao wanaipendeza, na tunajua ya kwamba BBI inatoa suluhisho kwa ajenda 9 ambayo imependekezwa iangaliwe kwa maoni. Kwa mfano, kupunguza ufisadi, uongozi pia na utaratibu wa kuendesha nchi, na pia ile kitu tunaita inclusivity, uwakilishaji pia ina address hiyo issues. Kwa hivyo tunasema BBI tunaunga mkono kwa sababu tumepeana maoni na imetufikia na tunajua ni nini inaendelezwa. Mimi maoni yangu sahihi inaendeleza, inaenda kwa wabunge, eneo bunge la kutoka Mlima Kenya, ambapo walitoa maoni yao kuhusu BBI. Kwanza kabisa nasema unatoa maoni kitu ambacho hakijasaliwa, na mumetoa maoni mkisema mnataka one man one vote, na sisi pia tunaunga mkono tukipeana maoni yetu tukisema 1 kilometer one vote. Tunasema hivyo. Hiyo maoni tumewakilisha mbele ya tume ya BBI na tunataka iongezwe kwa mfumo wa kiserikali.
You are aware we got this bill, the draft bill of Punguza Mzigo, and we voted it out. We voted it out because of many reasons. Number one, it was reducing our constituencies drastically.
It was removing the position of deputy governor, which was acting as an stabilizing seat in our clan, dominated politics, and many other ills. For BBI, and also to also add on Punguza Mzigo. Punguza Mzigo was also poisoned because we have had there are people with political persuasion whom we don't believe in, who are pushing BBI underground. We have to throw it out. For BBI, we support because in Kenya or even in any situation where when you want to do marketing, there is this thing called credibility. There is this thing called trust. The people who are behind BBI are people who are credible, who are trustworthy, and the only thing left for us is to see the content itself. But from the perspective of brand, from the perspective of trustworthiness, from the perspective of credibility, we believe BBI will be good for us, for our future, for our region, for our politics, for our life. We support that. The other thing I want to add, there are this group, these hecklers, these politicians from Mount Kenya region who have a problem with our region. If it is about census, they are always about Northeastern, undermining, condemning, always against Northeastern. If it is about boundary review, if it is about resources, if it is about devolution, they are always mentioning Northeastern in their press conferences. That is very wrong. That is irresponsible. That is recklessness. That is very bad attitude. We are Kenyans. We have no apologies to anybody. We are Kenyans. We have all the right that any other Kenyan have, and they should respect that. Whenever an issue of resource, whenever an issue of resource sharing, whenever an issue of boundary, whenever an issue of political seat is mentioned, they are always quoting Northeastern for all the wrong reasons. And it is unfortunate our members of parliament are not responding to that. It is very unfortunate. We want to condemn them. We want to tell them to stop their irresponsible utterances.